2024 2025. Kwako nataka nikupe mazoezi mawili hapo. Kwanza unitaje, manake mfungaji bora tayari ashapatikana, anajulikana kwa maana tuzo ya MVP pamoja na MVP pamoja na kiungo bora, lakini pia hapo hapo ukaongeza na kikosi chako bora cha msimu huu, kikosi cha SALEH Jembe ambacho kwa namna ambavyo wachezaji wote wameperform, namna ambavyo umewaangalia.
Kikosi nisingependa nikitaje kwa sababu na wasiwasi sana. Ningekuwa nimeandika hivi ningekuandikia ili nifurahi. Unajua sisi wazee sio miaka 2000, lakini mchezaji wangu bora mimi mchezaji wangu bora ni -AHOUA.
Au MVP manake hapo.
Na nazungumza kwa maana ya mnaita nini zile numbers, kwa maana ya takwimu. Takwimu zinambeba -AHOUA kuwa ndio mchezaji bora. Ingawa mimi ukiniambia type of playing kati ya -AHOUA na PACOME ambao wanamshindanisha, mimi navutiwa na PACOME zaidi. Kwa sababu ndio type ya uchezaji mimi ninayoipenda. Ya mtu ambaye unamuona, nilikuwa nawaambia leo kwenye kipindi, ukimwangalia usoni kama unamkaba utafikia anakudai hivi. Yani unajua ni yule mtu katoa macho, anataka ukija ule mpira achukue, atikisike, aondoke, aingie, atoe pasi kwa wenzake. Na ndio maana hata Yanga tulikuwa tunawalaumu na bao moja la mpira ulitoka nje mechi na Songea United. Lakini PACOME hata mpira ulitoka nje lakini aliuwahi tu akapiga cross. Lakini angekuwa mchezaji mwingine saa zingine angeweza kuwa ameuacha. Kwa hiyo hiyo type, lakini kwa takwimu zinavyokwenda, maana ya mabao yake, assist zake, alafu ukija ukijumlisha kwa maana ya involvement ya how many goals nampata yeye. Lakini kama kutakuwa kuna vigezo vingine wao wanaviona ndio vinafaa, sasa hiyo nawaachia wao ambao wanahusika na hiyo kamati ambayo siku ya mwisho inamtoa huyo MVP.
Wao wakina nani sasa?
Kwa sababu unajua mimi nimewahi kuwa kwenye kamati ya tuzo, lakini nikajitoa kutokana na majukumu, kwa sababu niliitwa kwenye vitu vingine vya CAF ambavyo mimi kwangu niliona ningeweza kujifunza zaidi.
Kama tatu.
Lakini naturally unapokuwa kwenye ile kamati mnaletewa takwimu, kila mjumbe anakuwa na takwimu, halafu mnaanza mijadala including how many times huyu amekuwa MVP wa mechi, how many times huyu amekuwa MVP wa mwezi. Kwa hiyo hizo ndo inakuwa michakato hiyo sasa inafanyika. Sasa through that michakato hatujui atakuwa ni nani MVP wa ligi. Lakini ukiangalia, naiamini sana kamati ya tuzo kwa sababu kwa mwendo walioenda nao hakujawa na malalamiko kwenye MVP. Mara nyingi wa mechi imetokea mara chache chache, lakini haijawa mara kuna MVP wa mwezi ambao, kwa sababu hata ukiangalia MVP wa mwezi anaamuliwa kwa takwimu kwamba timu yake kocha imeshinda mechi hizi hizi hizi, mchezaji huyu amesaidia timu yako kufanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo hivyo ndio inakuwa kwa maana ya uamuzi wa mechi zilikuwaje na uamuzi wa ligi ilikuwaje. Kwa mimi nimekuambia ni -AHOUA.
Watu wanaona kama ukiangalia PACOME kama amemaliza vizuri, lakini ndani ya Yanga pia kuna mtu ambaye anamzidi kidogo kitakwimu, kwa maana Prince Dube anamzidi PACOME. Wengine wanaenda mbali, kwa nini asiwe labda Dube kwamba ndo ashindanishwe na -AHOUA?
Nafikiri labda wameamua performance jinsi ilivyokuwa na mwendo wa PACOME umevyokuwa, labda kwa kuibeba timu yake na kama ulivyosema hata kumaliza hadi kamaliza vizuri. Labda nafikiri wanaviangalia vitu hivyo. Na mfano kama mimi nimekuambia mimi PACOME ananivutia nini? Aina ya uchezaji wake. Na ukiangalia vizuri utagundua watu wengi wa mpira ndio kitu kinachowavutia zaidi. Watu wa mpira wanapenda kidogo mtu kama ni forward basi kashikashi ziwepo. Katikisika, kaingia, katoa, kaenda. Mfano uliona Simba wanamkataa Tambwe, Yanga wamekuwa naye Tambwe kama unamkumbuka, Hamisi mpaka anaondoka walikuwa hawampendi kwa sababu hana purukushani. Yule Tambwe alikuwa akija anatega kichwa imo anakimbia kwenye kibendera. Wanasema bana mchezaji wenyewe hata havutii. Wanataka mtu kama Mrisho Ngassa anatikisika kwenye kibendera kama anavua bukta kaingia kushoto kulia. Kwa hiyo watu wa mpira tunataka purukushani za namna hiyo. Zina raha yake. Kwa hiyo performance ya PACOME imekuwa nzuri kiukweli. Amekuwa ni mtu ambaye ameonyesha ukomavu, ameonyesha ladha niseme, si ndio? Sasa takwimu siku ya mwisho mimi naona kama kuna MVP ndio zinaamua zaidi.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.